Karibu Tuzo Online.
Baada ya Ubaya Ubwela we huogopi, matamasha mawili makubwa ambayo yamefanyika wikendi, Simba na Yanga, kila mtu akitamba kivyake kwamba tamasha lake lilifana, tamasha lake lilikuwa bora zaidi ya mwenzake. Leo ni siku ya kumtafuta yule ambaye atakwenda fainali kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, michuano ambayo inaashiria pazia lile la kwenda kuanza ligi kuu soka Tanzania bara basi lipo karibu. Leo ni mnyama Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuzo Online tayari tumefika. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami, na tunakuonesha kile ambacho kinaendelea, mashabiki wakiwa tayari wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi. Kuna mwamba yeye ana goma lake hili la asili. Ndugu yangu, kwema?
Kwema, mambo vipi bwana?
Umevaa zako uzi wa mnyama
Ndiyo, ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela, na ili dude nalo umeandika Ubaya Ubwela, linapigika vizuri.
Ubaya ubwela baba. Ubaya ubaya ubwela. Hii safi kabisa.
Hili linaitwaje?
Ile inaitwa litungu. Watu wa Musoma wananielewa vizuri sana, Wakuria.
Ni kitu ambacho kwa asili ya Musoma hili ndo lenyewe.
Hii ndo ngoma ya Musoma, ndo asili ya Musoma hii.
Wewe umetoka Musoma?
Mimi nimetoka Musoma.
Umetoka lini Musoma?
Musoma nimetoka siku 3 zilizopita. Nilikuwa hapa tangu Simba Day, kwenye uzinduzi wa Simba Day nilikuwepo hapa, na leo pia nimefika mapema.
Ubaya Ubwela umeanzia Simba Day
Ubaya ubwela mimi nimeanzia Simba Day.
na ukauona pia, we huogopi
Ubaya ubwela nimeuona, wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji wakubwa. Yaani kwa hapa Tanzania hamna timu yoyote ambayo inaifikia usajili Simba Sports Club.
Simba hii.
Simba hii
Leo unajua mnakutana na nani?
Young Africa.
Unafahamu vizuri
Vizuri sana, vizuri na nimewaona.
na umewaona waliomtia 4 Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs mwenyewe sasa hivi kachoka, sio yule wa zamani. Kwa hiyo yule amekutana na kibonde, ndio maana imetokea vile. Lakini sisi msimu huu tumesajili wachezaji wenye uweledi mkubwa, wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tumejipanga. Mimi naondoa wasiwasi mashabiki wenzangu, kama hawajafika uwanjani hapa waanze kuoga, wapendeze, watie nyuzi ya Simba, waingie hapa.
Kwa mimi kabla hatujaendelea sana, hebu tupe kionjo cha ile goma linavyopiga. Bwana, hatari sana. Na linachezwaje hili?
Hili ukiona piga hivyo sasa, yale anapiga
Okay. Hapo ndo ngoma imenoga.
hapo ndo ngoma imenoga hiyo. Unaona bwana?
Mimi nikajua unavyolipiga hapo unaongezea ubaya ubwela.
Naweza kuimba ubaya ubwela.
Unaingizia huko. Hebu tuone vionjo hivyo, tuone yaliyomo yamo.
Naingizia huko. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Wana Simba ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Wana Simba ubaya ubwela. Amangana mbuya. Wana Simba amangana mbuya. Ubaya ubwela.
Mimi hebu tusogee kwa upande hivi kidogo. Mimi na huku upande huku. Umeita hiyo mangana mangambuya?
Amangana mbuya kwamba mambo ni safi sasa hivi Simba. Amangana mbuya. Kwa hiyo vita imeanza, vita ni vita mura.
Amangana mbuya.
Amangana mbuya kwamba mambo ni mazuri Simba Sports Club.
Uogopi kabisa kikosi cha Yanga?
Mimi siogopi bwana. Ubaya ubwela, ndio maana sisi tunasema ubaya ubwela. Sasa ubaya, ukimtaka mtu ubaya unamuogopa. Ukishamwanzishia mtu ubaya unamuogopa. Hicho kitu hakiwezekani.
Wewe ndio mmeanzisha ubaya.
Si ndo tumeanzisha ubaya kwamba ubaya ubwela, ubaya umerudi tena.
Na umerudi na Chama.
Na umerudi Chama tena?
Ubaya ubwela wamewafanyia.
Hapana, so hao wamefanya.
Wamerudi wamewabebea Chama.
Sisi ubaya ubwela tunamaanisha kwamba ubaya ubwela, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ubaya umerudi. Ubaya umerudi, ubaya ubwela.
Ila Baleke kurudi afu kurudi upande wa pili sio ubaya ubwela.
Sio ubaya ubwela. Baleke si tusha wao wazee washachoka hao. Si manake si yani matapishi tulotapika sisi tena hatutie wasiwasi. Okay.
Baleke ambaye yeye ameondoka na magoli 8 na aliyekuja kumpita ni Saido.
Na ndo maana sisi tukamwacha. Sisi hatuwezi tukamwacha mchezaji mzuri. Tukimwacha mchezaji manake tayari tumekwisha kumtumia na tumeona umuhimu wake kwenye timu ya Simba Sports Club, hawezi kwa lolote. Ndio maana tumewasajili wachezaji wenye viwango vya kimataifa kama Mutale, Mukwala, Ahoua, unaona?
Au ndo mafundi Ahoua.
Ndo mafundi. Bado tuna Kibu Dennis Mkandaji ambaye walimtafuta kwa mbinu zote lakini zikaishia ukingoni. Kibu Dennis ni mnyama, Kibu Dennis ni Simba Sports Club.
Mchezaji gani wewe ambaye pale Yanga unaona angalau angekuwepo kwenu ingekuwa mtu anaweza akacheza?
Mchezaji wa Yanga ambaye angekuwepo kwetu pale kiwastani, kwa mbali sana, kwa mbali sana anamuona Pacome Zouzoua, walau kidogo, ndo
Profesa huyo. Hatari.
kidogo ana hatari, lakini hawezi kumfikia Mutale.
Anajua boli. Pacome.
Hawezi kumfikia Mutale. Mutale ana kwanza mguu wa sumaku, mpira ukifika unanasa. Mutale ni balaa lingine. Mutale anaenda kuitetemesha Yanga, Mutale anaenda kuitetemesha Tanzania, Mutale anaenda kufanya mambo makubwa sana hapa Tanzania. Tutamuimba sana.
Wakati kuna mwamba mkuu kule, mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka juzi umeona amecheza. Kwani
Wanasema nyinyi baada ya kuona mwamba kaatema ndio mkajifanya oh, tumlete Joshua tuonekane kuna mwamba mwingine.
Mwamba sisi hajatutema. Ni kwamba kiwango chake kimeshuka kwa sasa hivi.
Leo wenyewe wakusema hivyo.
Chama lakini kwenye mpira lazima kiwango kishuke kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda na umri. Kwa hiyo Chama kiwango chake kimeshuka na ndio maana sisi tukaona tumlete, na ndio maana nimekwambia mwanzoni kwamba Simba Sports Club sisi tukishaona mtu market yake imekwisha, nguvu hana tena za kucheza Simba Sports Club, tunaachana naye na tunaleta vyuma vingine kama tulivyofanya sasa hivi.
Sasa hivi ndio imeshuka.
Hivi ni vyuma.
Unamwambiaje mtani?
Bwana mtani kwanza na mjibu Harmonize kwamba leo ndo tutamuonyesha kwamba Simba tunafungaje. Kwa sababu alikuwa anauliza kwamba Yanga tutawafungaje. Sasa leo tunaenda kumuonyesha kwamba Yanga anafungwa hivi. Hii naomba imfikie.
Leo mnaenda kumjibu Harmonize.
Leo tunaenda kumjibu. Sasa tukishamfunga, manake kwenye mitandao ya kijamii naona wanakuwa wanaandika ila Harmonize. Sasa hivi waandike Harmonize umeona? Tunaenda kuwafunga goli mbili, mimi na tabiri zipo hapo leo.
Leo hiyo. Bwana wage bwana na ili dude.